Matthew chapter number 2, tunaanzia verse number 1. Now after Jesus was born in Bethlehem of Judea, in the days of Herod the king, behold, wise men from the east came to Jerusalem, saying, Where is he who has been born King of the Jews? For we have seen his star in the east and have come to worship him. When Herod the king heard this, he was troubled, and all Jerusalem with him. And when he had gathered all the chief priests and the scribes of the people together, he inquired of them where the Christ was to be born. So they said unto him, In Bethlehem of Judea, for thus it is written by the prophet. But you, Bethlehem, in the land of Judah, are not the least among the rulers of Judah, for out of you shall come a ruler who will shepherd my people Israel. Then Herod, when he had secretly caught the wise men, determined from them what time the star appeared. And he sent them to Bethlehem and said, Go and search carefully for the young child, and when you found him, bring back word to me, that I may come and worship him also. When they heard the king, they departed, and behold, the star which they had seen in the east went before them, till it came and stood over where the young child was. Hiyo verse number 9 tunaweza isoma tena. Verse number 9, 1, 2, 3. When they heard the king, they departed, and behold, the star which they had seen in the east went before them, till it came and stood
They departed. The star which they had in the east went till and where the young child was.
over where the young child
The young
Was.
was. That is verse number 20, verse number 10. Tumalizie nayo. Verse number 10. When they saw the star,
They
They rejoiced.
they rejoiced with
exceedingly
exceedingly
great joy.
great
Joy.
Heavenly Father, in the name of Jesus, once again we want to thank you, bless you, honor you, glorify your holy name, because you're God in our lives. We want to thank you for the things that you have done. We thank you for the things that you're doing currently, and we thank you for the things that you have in store for each one of us. Father, we pray that as many as are under the sound of our voice, Lord, your blessing and your goodness and your mercy shall be showcased unto them. We come against you, Satan, and we bind you in the name of Jesus Christ. We are now letting loose the Spirit of the living God. Father, have your way, have your way, have your way, have your way, have your way. In Jesus' name we pray and believe. Amen. The wise men from the east, hawa ambao wanaitwa mamajusi wa kutoka mashariki. Jina ndio wanaitwa mamajusi. Huenda hata labda hakukuwa na mama hata mmoja. Wanaitwa the wise men. Wanatheolojia wanawaita the Magi, au tutamke Kiafrika the Magi. Hawa ni watu ambao walikuwa wamesoma sana. Elimu yao haikuwa katika jiografia, hawakuwa wamesomea mambo ya kansa, hawakuwa wamesomea mambo ya sheria, hawakuwa wamesomea mambo ya dentistry, lakini walikuwa wamesomea elimu ya nyota, yani astronomy. Hawa watu walikuwa ni maprofesa, watu ambao walikuwa wanatumia mbinu fulani kuzisoma nyota, yani the galaxy way. Walikuwa wanatumia analysis, sio ile tu ya kitamaduni ya kwamba hiyo nyota ni nini na nini na nini. Hawa ni watu ambao walitumia kile wasomi wanaita empirical evidence. Yaani mnaangalia nyota, mnaikompea na zingine, mnaandika note na mnachambua nyota gani ingine ilikaribiana na hiyo miaka ngapi iliyopita, mwangaza wake kiasi gani, huenda inamaanisha nini. Elimu ya nyota, masomo. Hawa ni watu ambao baada ya kupata exceeding expectation walichagua barabara ya STEM. Elimu ya nyota ndiyo sasa wanakulia. Lazima wazazi wao walitumia mapesa kueducate hawa. And I believe wazazi wao walifurahi ya kwamba after all is said and done, watoto wao wanaweka chakula kwa meza kutokana na masomo ambayo wamesoma over the years. School fees haikwenda to the drain, haikwenda kwa maji ya bahari. Katika utafiti wao wa kuzisoma nyota, kuna nyota moja ambayo iliwazuzua. Wakawa wanaipiga picha, wakawa wanaandika mambo yake, wakawa wanaifanyia research, na wengine wanataka kuandika dissertation concerning that star. Nyota zilikuwa ni nyingi angani, lakini kuna moja ambayo ilikuwa of special interest. Researchers, maprofesa, astronomers wakaanza kuichambua, wakitaka kuing'amua, wakitaka kutafsiri. Ni nyota, lakini vile ambavyo inakaa na vile ambavyo ina behave ikawa ni tofauti na nyota zingine ambazo wamezoea. Wacha waichambue, wacha waandike notes, wacha waipige picha, wacha wafanye brainstorming, wakidiscuss hiyo star ilikuwa angani kama star zingine, lakini appearance yake ni tofauti na zile zingine. Wakaanza kuisoma, wakaanza kuitafsiri. Hii nyota waliikalia chini, hatujui ilichukua miezi ngapi, but significant amount of time was spent studying this one star whose appearance and form was different from what they had done before. They compared notes mpaka finally wakakubaliana ya kwamba hii nyota vile ambavyo tunaiangalia, vile ambavyo tunaisoma, vile tunajaribu kuitafsiri, vile tunataka kujua ni nyota ya aina gani, they arrived at one conclusion. Hii nyota ni ya mfalme ambaye ameisha zaliwa, na huyo mfalme sio wa huku kwetu nchi ya mashariki. Huyu ni mfalme wa Israel, na huyu si tu mfalme kama wale wengine. Huyu ni mfalme ambaye pia ni Mungu, yani he is a deity. Huyu ni Mungu. Huyu mfalme is not the normal kings we know. This is very different, a very different kind of a king. Wakadiscuss and they came to a conclusion. This is a king. Na huyu ni mtoto tu amezaliwa na ni Mungu. Na wakasema hii hatuachi namna hiyo, lazima twende mpaka Israel. Wakavuka boda. Kwanza walichukua uvumba, dhahabu na manemane, wakasema tunaenda kumwabudu, na ni nyota tu wameiona, lakini nyota ika convey information that it is the star of a king. Wakasema tunaenda kumwabudu, na kwa maana hatutamwabudu empty, tunabeba gold, dhahabu, tunabeba uvumba, incense, frankincense, na tunabeba manemane, yani ma. Lesson fulani inajitokeza gani? Kama ingelikuwa ni wewe na mimi, tungelienda kwanza to confirm ya kwamba indeed mfalme amezaliwa, then tungerudi kwetu tukachukue fedha au uvumba, gold na dhahabu, uvumba na manemane. Lakini hawa hawakwenda kwanza to confirm. In their heart of hearts, they had a conviction that this star is the star of a king, King of kings, that needs to be worshipped. And you cannot go worshiping him with empty hands. We are carrying gold, we are carrying frankincense, and we are carrying myrrh. Hawa wise men from the east, upande wa imani wanatupiga knockout. Kama ni mimi na wewe, hatungebeba anything kwanza, tungelisema tunaenda kuconfirm, we want to establish, we just want to see kama ni kweli yuko. Hawa, they had no time for that. Mungu akusaidie na anisaidie, tukatoke kwenye wale watu ambao I cannot believe until I see. Inaitwa Thomas syndrome, au tuite Thomas International Ministries. Thomas aliambiwa Yesu yuko hai, akasema hapana, mpaka nione mikono yake ikidungwa misumari niliona, miguu yake misumari niliona, ubavu wake wakisukuma mkuki, I was there. Sasa kuniambia ako hai mpaka nione mikono, miguu na upande wa mbavu, otherwise siamini. Hawa wise men hawakusema tunataka tuone kwanza.
Walibebana na vitu vya kuabudu, wakatoka kwao east, huko east, wakavuka boda, wakaingia Israel, wakaenda kwa Herode, na hiyo ilikuwa ni kupotea. Baadaye wakatoka kwa Herode wakaelekea Bethlehem, wakaenda kwa nyumba. How did they arrive in the house? Nyota iliyokuwa imetoka na wao kwao nyumbani na ikapotea wakati waliingia kwa Herode, ilitokelezea tena na ikawaongoza mpaka Bethlehem, house number whatever number it was. Ikaja ikasimama juu, na wakajaribu kusonga mbele, wakaona nyota haiendi, na wakaweza kugundua hii nyumba ambayo nyota imesimama juu yake, this is where we are supposed to come. Wakaja wakabisha mlango, wakafunguliwa, na baada ya kuingia ndani wakaona mtoto Yesu Kristo, wakaona mama yake Mariamu, na wakamuona Joseph. Kumuona mtoto tu, wakaweza kuconfirm ya kwamba safari yao ya kutoka mashariki wamekuja mpaka Israel, wakapitia kwa Herode by mistake. Yule ambaye walikuwa wameona nyota yake ndiye huyu, and they were able to confirm safari yao ilikuwa sawa, interpretation ya nyota ilikuwa sawa, conclusion yao baada ya discussion ilikuwa sawa. Kama kuna watu walifurahi that day, hata sio Mariamu na Joseph, lakini the wise men, kwa maana walikuja miezi kadhaa wakifukuzana na hiki kitu ambacho ni nyota walioiona angani, wakaweza kudecipher, wakaweza kuencode, wakaweza kung'amua ni nyota ya mfalme. Kama wangelifunguliwa mlango baada ya kubisha, alafu hawaoni mtoto Yesu Kristo, hapo wangelikuwa hii safari yao yote na kubebana na uvumba na manemane na dhahabu ingelikuwa ni an exercise in futility. Lakini walipobisha mlango, hata hawakuwa wanaangalia Mariamu sana wala Joseph, walitaka kuona mtoto, kwa maana wakitoka kwao some few months ago waliweza kukubaliana nyota tuliyoiona ni ya mtoto ambaye amezaliwa, mfalme wa wafalme, na pia yeye ni Mungu, na ndiyo maana mpaka tumwabudu. Sasa kama wangelifunguliwa mlango wasione mtoto, wakute ni nyumba ya watu fulani wanaangalia TV, wakute ni nyumba fulani ya watu wanacheza pool, wakute ni nyumba ya mtu ambaye anapika chang'aa, wangelikuwa disappointed na wangelisema ni kama tulikosea kuinterpret na kuisoma ile nyota. Lakini baada ya kufunguliwa mlango kuangalia, wakaona mtoto Yesu. Ninaona wakiangaliana wenyewe kwa wenyewe, labda hata walibubujikwa na machozi wakimshukuru Mungu ya kwamba safari yao, interpretation yao, it was not in vain. Kila kitu ambayo walikuwa wamesema, it is exactly as they had indicated. Their Was right. Their interpretation of that star was right. Their analysis of the star was right. Kufika kwao Bethlehem, wakafunguliwa mlango. Baada ya kubisha, wakaona Joseph, wakaona Mariamu, wakaona mtoto ambaye anambeba. Huyu mtoto waliyemuona, kuona tu mtoto, ndani yao mioyo yao ilifurahi sana ya kwamba their journey and the things they were carrying, it was not in vain. Kama hakungekuwa na mtoto, wangelirudi na dhahabu na uvumba na manemane, na wangerudi back to the drawing board. Labda wangeenda kubishana wakikosana ya kwamba how comes tumeshindwa kuisoma na kuanalyze hiyo nyota. Whatever they did, it was not in vain. Haikuwa bure. Of course walipotea potea. Kuingia kwa Herode was a mistake. It was a blunder. Walikuwa wamebeba uvumba, walikuwa wamebeba manemane na wamebeba dhahabu. Walipoingia Bethlehem, ni nyota iliwasaidia. Wakabisha mlango. Hodi, hodi. Ni kama huku hakuna mtu. Hodi, karibu, wacha nifungue. Most likely ni Joseph alienda akafungua. Karibuni wageni. Wakaingia na mizigo yao, wakaona Mariamu na wakaona mtoto. Kama ni kuabudu, lazima waliabudu. Bible inatuambia walianguka kwa magoti, wakaanza kuabudu. They worshipped Jesus. These are men from the East. They are not even Christians. But God had selected them for this purpose at such a particular time. Walianguka kwa magoti, wakaanza kuabudu. Baadaye wakafungua mifuko yao, wakatoa uvumba, wakaweka karibu na yeye. Mariamu anashangaa. Wakatoa gold, akadhania hawataiacha huko, lakini wataiacha, hawaendi nayo. Wakatoa manemane wakaiweka. Sasa kuona kwao mtoto, wakaanguka kwa magoti, ni kwa sababu waliweza kugundua safari yao was not in vain. Kuna mambo fulani unayafanya na shetani anataka iwe in vain. My brother and my sister, huyo mgonjwa ambaye unahudumia na unamuombea, it is not in vain. Kusoma hiyo unasoma usiku na mchana, watu wakiwa wamelala uko macho, it is not in vain. Your daughter alipata mtoto, watu wengi wakasema umfukuze, lakini ukaamua haumfukuzi, ukampenda na ukapenda mtoto wake kabisa. It is not in vain. Kila wakati tumesema watu wapewe bahasha, wamtolee Bwana na wachukue simu, na tunaziweka namba kwa screen. It is not in vain. Fasting uliyofanya the other day mpaka ukawa na kisunzi Kizunguzungu, it was not in vain. Hii kuhubiri ulienda kuhubiri hata kama hakuna mtu hata mmoja aliokoka, it was not in vain. Kumpenda mumeo licha ya yeye kuendelea kuharibika, it is not in vain. Investments ambazo ulikuwa umeweka na benki ikaenda under, not in vain. Kujitolea kwako kusimama na mtu fulani mpaka watu wanakuuliza mbona unaendelea kusimama na yeye, nataka ijulikane, it is not in vain. The wise men from the east walitoka kwao nyumbani, safari ya miezi kadhaa, finally wakajipata Bethlehem. Ndani ya nyumba wanatafuta nani? Mtoto aliyezaliwa. Finally walipomuona na macho waliweza kugundua it was not in vain. It was not in vain. Shetani anataka kukuambia it is in vain. Hata kama kuna mtu ameaga, you are standing with that person when they were sickly. It shall be rewarded by God. Hata kama huyo mtu ameenda, not in vain. Not in vain. Waliangalia mtoto wakaona ndiyo huyu ambaye amesababisha tuache kazi zetu. Miezi kadhaa tumenyeshewa, miezi kadhaa tumechomwa na jua mchana, hata tulikuwa kwenye hatari wakati tulienda State House kwa Herode. Unajua walikuja wakati wanateremka Israel, walipoona State House hawakujua ya kwamba mfalme aliyezaliwa he had nothing to do with Herod. Waliingia kwa Herode wakidhania huyo mtoto labda ni last born wa Herode atakayerithi ufalme. Walipoingia wakauliza Herode, amezaliwa wapi mfalme? Herode akawa hajui, hajui, hajui. Ilibidi Herode atafute makuhani wakuu na akaanza kuwauliza kulingana na Old Testament scriptures zinasemanga mfalme wa Wayahudi atazaliwa wapi? Maandiko yakaletwa by the chief priest. Kama ungelikuwa karibu, sauti iliyokuwa ndiyo hii. Makuhani wakuu walipitia scriptures. Herode anawauliza, according to scriptures, where shall the Messiah be born? Wakachambua maandiko. Finally wakamwambia, kwenye kitabu cha Mika kuna mahali kumeandikwa, ewe Bethlehem ya Juda, ijapokuwa we ni mdogo sana ndani ya Israeli, mfalme wa milele atazaliwa kutoka kwako. Wakamwambia Herode, according to scriptures, huyo ambaye ni wa milele mfalme atazaliwa Bethlehem.
Ambacho nataka ujue ni hiki. Herode aliulizwa by the wise men, mfalme amezaliwa wapi? Herode akawa hajui. Aliwaambia wasubiri, akatumana makuhani wakuje State House. Hakuruhusu wakutane na wise men. Makuhani walitumaniwa wakuje State House asubuhi, labda breakfast they eat in State House, na wakatulia kwa ukumbi fulani. Now the wise men wakala breakfast yao in a different venue. Makuhani wakati wamemaliza breakfast, ndiyo Herode akawaambia, nimewaita nikitaka mnijulishe, where shall the king of the Jews be born? Alikataa kuwaambia hili swali ameulizwa jana by the wise men from the east, ambao pia wako hapa State House. Alikataa wakutane. Herode hakukubali wakutane. The wise men and the chief priests, they didn't meet. Thanks to the operating design of Herod. Alikataa wakutane. Hawakukutana. Wote wako State House, lakini alikataa wakutane. My brother and my sister, kuna mtu mahali fulani anatumiwa na shetani, hataki ukutane na watu fulani, maana mkikutana hivi vitu anakuuzianga that expensive, atajulikana. Kuna mtu wa maana sana in your life, shetani amekataa mkutane, but tunaenda kuomba wherever these people are. Kuna mtu ambaye mkikutana, that is your wife, that is your husband, lakini shetani ni nani? Amehakikisha you're not meeting with those people. Herode alikataa direct connection, direct meeting ya the wise men from the east na makuhani. Hata wewe kuna watu unakatazwa usikutane na wao. Kuna wakati ulikuwa karibu kutane na wao, lakini vita vilizuka. The devil is a liar. Mahali anazuia usikutane na mtu fulani, hata afanye nini, mnaenda kukutana, especially now that it has been spoken and you know we operate by the prophetic anointing. If we are together so far, makofi na vigelegele zingelisheheni. Wise men wamemaliza breakfast, makuhani wamemaliza breakfast, wamemwambia Herode kulingana na maandiko. That means if it is in the scriptures, you better believe it, because scriptures can never be wrong. Hawa makuhani hawajaokoka, Herode hajaokoka, lakini makuhani walisema imeandikwa atazaliwa Bethlehem, na Herode hakushindana na hiyo. Though he was a murderer, though he was a tyrant, though he was a killer, though he was a blood-thirsty person, hakushindana na maandiko. Alijua maandiko haichezi. Maandiko, kuanzia leo soma maandiko sana. Kuanzia leo amini maandiko zaidi.
Kuanzia leo tembea kimaandiko. Scripture cannot be broken, said Jesus. Herode aliambiwa maandiko yanasema atazaliwa Bethlehem. Akawaaga hawa makuhani, si akaenda ile ukumbi ya the wise men na akawaambia kulingana na scriptures atazaliwa Bethlehem ya Juda. Hapa tuko ni Jerusalem, so it's not here. Na akawaambia waende Bethlehem watafute mahali amezaliwa, wakishapapata warudi wamwambie. Na akawaambia eti hata yeye anataka kwenda kumwabudu. But the Bible inatuonyesha haja yake haikuwa aende amwabudu Yesu. Yeye alitaka kujua ako wapi ili amuue, kwa maana kulingana na Herode wafalme ndani ya Israel walihitajika watoke kwenye familia ya Herode. Huyu mwingine ametokea familia gani? Hatumjui. So kama yuko tuangamize yeye ili nyumba ya Herode iendelee kuproduce kings. Tunataka tumuue Jesus so that leadership na ufalme hazitoki kwetu, zitabakia kwetu. So Herod alidanganya the wise men, aliwadanganya, nendeni Bethlehem mtafute mahali amezaliwa, alafu mje mniambie nami niende nikamwabudu. Na alikuwa anawadanganya. He was cheating them. He was deceiving them. Alikuwa anawadanganya tu. Intention yake mbaya, yeye hataki kumwabudu Kristo, anataka kumuua. Lakini vile anaongea anakaa innocent na anaongea like a godly man, na ukimwangalia macho hauoni anything sinister, hauoni hatari. Maneno yake ni kama asali, lakini moyo wake ni kama jehanamu. Na akawadanganya the wise men ya kwamba waende Bethlehem vile aliambiwa na makuhani, watafute exactly ni wapi. Wakishajua warudi Jerusalem State House, waambie Herode ati hata yeye anataka kumwabudu. Na hii yote ilikuwa ni uongo. My brother, my sister, si tuombe Mungu usije ukadanganywa. Usidanganywe na mhubiri yoyote, usidanganywe na mwanamke yoyote, usidanganywe na mwanaume yoyote, usidanganywe na mwanabiashara yoyote, usidanganywe na mwanasiasa yoyote, usidanganywe upeane pesa eti shule fulani itapatikana na pesa inaliwa na hakuna shule inapatikana. Wewe vile ulidanganywa, watoto wako wasije wakadanganywa hivyo kwa mambo ya kuolewa na kuoa. Yale ulipitianga yasije yakajirudia kwa watoto wako, maana ulidanganywa ukadanganyika, ukadanganywa mara ya kwanza, ukadanganywa ya pili, ya tatu ulikuwa macho kabisa, lakini bado ukadanganywa. Mungu akakulinde kutokana na watu wa kudanganya. Wengine ni wahubiri, wengine ni manabii, wengine ni maaskofu, wengine ni maevangelist, Wengine wanajiita seers, yani waonaji. Mungu tu akusaidie usidanganywe na benki, usidanganywe na sako. Unachukua hela kwao, unafikiria utajisaidia, lakini wamekuseta, wamekutega. Ukishachukua pesa, kuna vile wanaanza vituko na ujanja, wanakuambia penalties, wanakuambia arrears. Finally shamba linaenda na unakuwa ni wa kudanganywa. Na ukiweza kuidadisi historia, unaambiwa anybody ambaye huchukua pesa kwa hiyo benki, anybody ambaye hukopa kwa hiyo sako, huwa wanaishia kwa kunadiwa, yani wanakuwa auctioned. Uongo, udanganyifu umejaa kila mahali, na wale ambao mumedanganyika, si Mungu akusaidie uweze kurecover. Kwa maana baada ya huo udanganyifu, kuna wale ndoa zao zimekuwa affected, kuna wale wamekuwa na makesi, kuna wale ilibidi hata waachishwe kazi fulani kanisani because everybody knew what had happened. Lakini kudanganywa, Herode anadanganya the wise men na anawadanganya, na si ati huwezi danganywa even when you are wise. They are being called wise men from the east, but they fell to the deception of one Herod. Wakadanganywa. In fact, walienda wakakuta Yesu, wakamaliza kumwabudu, wakamwachia uvumba na manemane na dhahabu. Bible inatuambia wakati wanataka kurudi kwa Herode, they were ready to go back. Eti malaika wa Bwana akawatokea kwa ndoto na akawaambia wasirudi kwa Herode. Na Bible inatuambia walirudi kwao nyumbani wakitumia another way, sio ile walikuja nayo. Walikuwa wanataka kurudi kwa Herode, walikuwa wamedanganyika. Wanampenda Mungu ndio, lakini wamedanganywa. Ninanena na mtu ambaye uongo ambao ulidanganywa nao imekuaffect mpaka kiafya. Saa hizi you are on medication. Ulidanganyika. Wengine ulidanganywa ubet pesa yako yote 180,000 ikaenda na betting, na ukasema kama inatangazwa kwa redio na TV ina ubaya gani? Na baada ya pesa kuisha, stress ndio hiyo, kukosana na watu nyumbani, alafu haulali na umeanza kuwa na mawazo ya kujitoa uhai. Mungu akaweze kukustabilize baada ya kupitia experience ya kudanganywa. Yani ulidanganywa jameni, ukachotwa, ulidanganywa and you fell for their lies. Wengine walikudanganya wakalia machozi, wanataka kulala na wewe ili baadaye muoane, mpaka wakawa wanaapa karibu waape na Biblia. Kumbe wengine walitaka wakuambukize, na wengine ulikuja kugundua sio wewe wa kwanza. Huwa wanalala na wanawake wakiwadanganya watawaoa, na tena wanakula hela zao. Na umekuja kuchukia wanaume wote, kwa maana unatuona sisi wanaume nowadays ni kama wote ni matapeli wa pesa na matapeli wa mapenzi. Herode alidanganya the wise men aje, nendeni Bethlehem, tafuteni mahali mtoto amezaliwa, mkishapapata mrudi hapa nami nije ni muabudu. Na wakasalamiana na wakasema sawa sawa, Your Excellency. Lakini ilikuwa ni uongo, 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 uongo na hadaa za Za kishetani. Somebody ulidanganywa shamba likaenda, ulidanganywa pesa zikaenda, ulidanganywa ukaachiwa mtoto, ulidanganywa ukajipata na kesi, ulidanganywa sasa ni mgonjwa. Si Mungu tu akusaidie na anisaidie tuweze kurecover from the effects and the consequences na repercussions za kudanganywa. Hawa wise men Mungu aliwasaidia, hata kama walidanganywa, God aliwasaidia. Wewe ambaye ni victim ya kudanganywa, after we pray today, Mungu ajuae vile atakavyofanya na watu wa kumtegemea 100% akusaidie. Watu wamewahi danganywa ndani ya Biblia. Jacob alifanya kazi 7 years, eti ndio ruracio apewe Rachel. Saa 5 za usiku akapewa Lea. Miaka hiyo hakuna mwangaza, na labda kwa sababu walikuwa kwa wazazi hawakuwa wanaongea, wakalala, wakaweza kuwa intimate with each other. Asubuhi ni Lea, sio Rachel. Kudanganywa kwa mambo ya mapenzi, kudanganywa kwa mambo ya ndoa. Huyo mtu alidanganywa. Mnaoana na mtu, saa zile mmekaa mwaka ndio nagundua ako na watoto wawili, mmoja amepita mtihani, anataka fees kutoka kwa baba yake. Na unamuuliza swali, kwani unakuanga na mtoto sweetie? Angelikuwa anasema ukweli, angelisema mara moja ndio. Lakini ukiuliza mtu, sweetie, kwani unakuanga na mtoto? Akikuuliza mimi, sasa unashindwa wakati unamuuliza kwani mko wangapi? Mimi. Wanaume wamedanganya wanawake, wanawake wamedanganya wanaume ya kwamba ati huyo ni last born kwetu na ni mtoto wako, anakaa na shosho yake. Sasa mwanaume akigundua anaanza kuwa wazimu. Watu kudanganywa na kudanganyana. May the Lord help us to recover from the effect ya kudanganywa. Yani mtu anakuuzia shamba na mnalipana na unachukua title, but after 3 months unaambiwa hapo ni kwa serikali, na kama sio hivyo ni ile wanaita riparian land, mahali mto inahitajika ipite. Mtu anakuita ununue kampuni na anajua iko na shida. Baada ya kununua anazima simu na anaenda ng'ambo. Kudanganywa. Unanunua gari ukifikiria ni gari nzuri umenunua. After 2 weeks engine iliyokuwa inasema vum vum inaanza kusema kumbe ilikuwa imenock. Na ukimpigia kumuuliza, kwani uliniuzia gari ambayo engine imenock? Anaanza Kukwambia haki ya Ngai haikuwa imenock, labda ni nyinyi mliendesha bila oil. Na sasa hiyo nakwambia namna hiyo, akishazima simu anaanza kuongea na mwenzake ya kwamba kamejua kudanganywa, kudanganywa, kudanganywa. Watu wamedanganywa. Nairobi hii kwa barabara watu wanapanga mambo. Unapata mtu anasema anaombea watu pesa zinaongezeka, na unasimama kidogo, alafu kunatokea mwingine na ni wa hiyo timu anasema, pastor, uliniombeanga yangu ikaongezeka, hata nilikuwa na kutafuta nikuambia asanti. Na ukisikia hivyo unakaribia uombewe. Mwingine pia anaingia anasema, pastor, uliniombeanga 2 months ago, imeongezeka, kesho nitakuletea my sister. Sasa wewe ambaye ni naive kwa haya mambo, unakuwa umebebwa na uongo wao. Unaambiwa utaombewa, funga macho, ile uko nayo inaenda, alafu unapewa bahasha imejaa makaratasi na unaambiwa usifungue, uipatie siku 3. Kumbe unaambiwa usifungue, usije ukaona ni makaratasi, alafu upige nduru na kusema wezi. Watu wameambiwa don't tell your husband, don't tell your wife, lakini pesa ikiingia mwambie. So unaanza kuchukua ATM ID ya mumeo, ya mkeo, unafanya vituko. Baadaye mzee haamini, mama haamini. Kuna mwingine alidanganywa ndani ya Biblia, ndio nani? Joshua alidanganywa na nani? Na watu wanaitwa the Gibeonites. Kuna watu wa mji unaitwa Gibeon. Waliposikia vile Joshua na Israeli wamepiga mataifa mengi, na ni majirani tu. Hapa tuko Embassy Cinema mkabala na Odeon. Hawa watu wanaitwa Gibeonites walikuja kwa Joshua, wamevaa matambara na wametoka Odeon tu, na wakatafuta chakula ambacho kimeoza kikawa na mabuu. Wakaja wakamwambia, mtumishi wa Bwana, sisi tumetoka mbali, ndio nguo zimechanika zikachakaa, hata chakula tuliyotoka nayo ndio hii imeoza. Tulisikia Mungu anakutumia na tumekuja kusubmit. Tumechoka, tumetoka mbali. Joshua akauliza, mnataka nini? Si tunataka tusubmit kwenu. Vile mtatuambia ndivyo tutafanya. Accept us, tukae na nyinyi. Biblia inatuambia baada ya siku kidogo tu Joshua alijua hawa watu hawakuwa wa kutoka mbali, walikuwa tu ni majirani, ni watu wa hapo, wamemdanganya. Na kwa maana alikuwa amewaapia, ameswea hata wapiga, ilibidi awatafutie kazi ya kukata miti na kuleta kuni na kuchota maji, na akawa amedanganyika. Kudanganywa. Nimeanza kuhubiri na message inaenda hiyo direction. Tuombe na watu ambao they are in the process ya kurecover baada ya kutapeliwa, baada ya kudanganywa.
kwa mambo ya mapenzi. Baada ya kudanganywa na mtu ukajiunga na kanisa fulani, later ukagundua this is not a church. Huku ni shetani anatawala, hata kama wanasema Bwana Yesu asifiwe. Na ulipotoka wakakufuata na vita, magonjwa yakakupiga, but now you are a little bit stable, lakini bado uko na woga kudanganywa. Yaani mtu anakudanganya jameni, kama sio Mungu aliyekusaidia ungelikuwa maiti. Na alitoroka baada ya kujua kile amefanya. Kama Mungu alikataa uangamie that time, na vile hiyo uongo ilikuwa imepangwa, wewe ni wa Mungu na Mungu wako na mpango special. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunaenda kuomba maombi ya watu waweze kurecover baada ya kudanganywa. Ulidanganywa hapo mtu wako atapona, lakini hapo ndio alikuja kufia. Kama hamngedanganywa ya kwamba ile ni dawa, mtu wenu angelikuwa hai mpaka leo. Sasa hii trauma inayokusumbua, Mungu akukomboe na usaidie watu wengine in future wasije wakaangukia kwenye mashimo kama ile mlioangukia, mkapelekwa kwa mganga mkifikiria ni daktari. Ile kazi chafu mlifanyiwa bado hujaweza kurecover. Mungu akusaidie na Mungu akanisaidie, tusije tukaanguka kwenye mikono ya watu wadanganyao tena kama vile ilivyofanyika that time. Na hiyo kitu, kwa maana hata mzazi wako, that is what she went through or he went through. Si Mungu tu akusaidie. Mzazi wako akiona unaanza kudengereka na wanaume hapa na pale, anakuwa mkali sana, because ni kama anaogopa usije ukaingia kwa udanganyifu vile alivyoingia akiwa umri kama wa kwako. Hadaa, ujanja, utapeli, uongo za wasichana, za wanaume, za wanasiasa, za wahubiri, za watu wa serikali, za watu wa online, za watu wa Facebook na Twitter. Eti mpaka juzi nimeona mtu analia kwa TV, amedanganywa alipe fare ya kusafiri kwenda Bungoma, na aliona hiyo kitu online na akalipa na akatumiwa ticket akaenda akachapisha, lakini alipoenda kwa kampuni ya mabasi na hiyo ticket aliambiwa this is fake, na akakuta wengine ambao walikuwa wamefikishwa kama yeye. Kudanganywa kwa mambo ya mapenzi, kudanganywa. Unajua afadhali udanganywe na mambo yote, lakini kujipata mikononi mwa cult, dini ya uongo, kwangu mimi naonanga kama that is the worst. Yani unajipata kwa dini ya uongo na mikononi mwa pastor, prophetess ambaye hana haja na mbinguni, ako na haja na pesa zako na mwili wako. Yeye na mambo ya kutubu na kwenda mbinguni kwake, yeye that is none of their concern. Alafu huko tu wewe ni usher, eti wewe huko ni elder. Mungu akusaidie usije ukatumbukiza the whole family ndani ya masaibu. Nataka tuombe na wewe.
Baada ya hapo mtolee Bwana sadaka kwa ajili ya mahubiri ya leo, and especially hii ya kuzima, kudanganywa, kutapeliwa, kuhadaiwa, kuchotwa. Simama na miguu yako, weka mikono juu mbele zake Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba na huyu ambaye yuko ndani ya ukumbi, huku tukiomba na huyu ambaye yuko nyumbani. Ndiye asante kwa ajili ya neno lako. Herode aliwadanganya the wise men na akawaambia waende Bethlehem wakatafute mahali mfalme ameweza kuzaliwa, na wakipajua ni wapi warudi mpaka kwake wamwambie eti na yeye aende akamwabudu. Na ilikuwa ni uongo, alikuwa anataka kumuua Kristo, lakini akadanganya. Baba, ninaombea huyu brother, ninaombea huyu sister ambaye kuna mambo fulani aliwahi danganywa na mpaka wa leo hajaweza kurecover. Ninaomba ukaweze kumkumbuka, ninaomba ukaweze kuiponya hiyo roho yake kutokana na hadaa na majeraha, kutokana na aibu ambayo aliweza kuwekwa mbele ya halaiki na umati. My brother and my sister, ninaombea watoto wako wasije wakahadaiwa kwa mambo ya boyfriend na girlfriend. Wengine wanajipata ndani ya ushoga bila kujua, na ni kudanganywa. Wanadanganywa na pesa, wanadanganywa na ukora, wanadanganywa online. Wengine mlinyang'anywa na mkadanganywa, mashamba yakaenda, wengine wakajitoa uhai. My brother and my sister, leo tunapoenda kushout Jesus, neema ya Bwana ya kukubariki tena baada ya kudanganywa, hiyo neema ikuangukie. Shout Jesus!
Wamedanganywa eti wanaenda Russia kuajiriwa kazi kwa mall, wakajipata wanaenda kupigana kwa vita vya Russia na Ukraine. Some of you mko na relatives ambao wako Uarabuni, kwenda kwao Uarabuni kuna uongo ulikuja ya kwamba wewe hutateswa kama wale wengine, utakuwa unapiga simu nyumbani, utakuwa uko free, hautafanya nyumbani kwa mtu, utakuwa unafanya kwa duka yake, ofisi yake, uko na chumba chako. Baada ya kufika kule, everything ni opposite of what they were told. Na wanauliza watakuja lini, ni kama watakufa. Wengine mpaka wanatuma video, in case I die here, mtoto wangu ABCD. Let's pray for these people, ya kwamba walidanganywa ndio. Na wengine mtu amedanganywa akaingia ndani ya ndoa mahali fulani na anaambiwa jaribu kidogo nitakuua. We are going to pray against every falsehood, lying, deception. Mungu asaidie watu wetu. Na wewe ambaye ni victim ya kudanganywa, Bwana tu akusaidie mpaka ukuje usimame tena. Sema amen. Esau alidanganywa na Jacob. Birthright. Na sio hiyo tu, hata wakati wa kubariki, si alienda Jacob akavaa manyoya na akaambia baba yake, mimi ni Esau, nibariki, chakula ndiyo hii. Baba akamuita karibu, akamguza mikono, akasikia kweli iko na nywele manyoya kama ya Esau. Na baba akasema kitu, ni vile hakufuatilia sana. Wakati mwingine ukiona kuna kitu, let's go slow. Baba alisema mikono ni ya Esau, lakini sauti ni ya Yakobo. Yaani mtu ulienda ufanye kazi, upatange pesa, utumange Kenya. Hakuna mahali uliambiwa utakuwa unalisha nyoka. They are doing that. Wanalisha nyoka. Na walidanganywa tu. Mtoto wa watu anadanganywa online, anadanganywa, anadanganywa, finally anadisappear. Herode alidanganya the wise men, akawaambia nendeni Bethlehem muone amezaliwa wapi, locate the house, alafu mje mniambie nikuje nimwabudu. Alipoona wamekaa, kwa maana Mungu aliwasaidia, aliwaambia hawa msirudi kwa Herode, don't, ni hatari. Hawakurudi. Sasa Herode alipoona hawakurudi, alianza kuwatafuta, wakaweka roadblocks. But by the grace of God, the wise men walikuwa wameenda. Sasa Herode akasema kama ni hivyo, naenda hiyo Bethlehem, nitaua watoto. Si unaona original purpose ilikuwa ni auwe mtoto mfalme. Alipoona imeshindikana, alitaka auwe wengi, akidhania yule mmoja atakuwa ndani. Lakini Mungu ni nani? Kabla Herode haja strike, Mungu akatokea Joseph kwa ndoto, Akamwambia na Mariamu, tokeni Bethlehem mwende Egypt. By the time Herode anafika huko, walikuwa wako Egypt. Kuanzia leo ninakutabiria, by the time Herode anafika there, hakuna wakati atakukuta hapo.
Amen.
Na ujue Herode alianza kutafuta sio mtoto tu, hata hawa the wise men. Mungu ndiye aliwaambia warudie njia nyingine. Hawakurudia ile barabara walikuja nayo. It was risky. Uongo, kudanganywa, kudanganywa, kudanganywa. Tutapata pesa, tutaoana, tutasaidia mtoto wako, eti utatajirika, eti utapata anointing. What are you looking for? Yaani mtu ni mhubiri na kuna nguvu zingine anataka. Ati utakuwa unafanya mkono namna hii watu wote wanaanguka. Afadhali upewe nguvu, ukifanya namna hii umasikini wote unafanya nini? Unaanguka. Sasa kama ni watu waanguke, umasikini itaanguka lini? Dhambi na ulevi na uzinzi zitaanguka lini? Tutakuwa unaweka mkono tu namna hii watu wote wanaanguka, ili watu wakutambue wewe ni mtumishi. No wonder the Bible says siku za mwisho kuna watu watatenda miujiza wakitumia nguvu za giza, na msipokuwa careful, hata nyinyi wateule mtadanganyika pale ndani. Be careful. Usifuate muujiza. Kuna mashetani hutenda miujiza. Sasa tutajuaje mhubiri? Lazima nikwambie kila kitu leo? Hapana. But mahali hakuhubiriwi watu waache dhambi kwa sababu Kristo anarudi. Be careful. Watu watadanganywa. Bible inasema in the last days watu kutainuka manabii wa uongo na watawadanganya wengi. Mimi nataka mtu arudi nyuma kidogo, sema mimi siko kwa hao wengi
Mimi siko kwa hao
watakaodanganywa.
watakaodanganywa.
Umejitoa hapo, sio? Hebu jitoe tena. Bible inasema namna gani? Siku za mwisho manabii wa uongo watatokea na watadanganya wengi. Nani atakayejitoa? Rudi nyuma useme mimi ninatoka kwa hao wengi
Mimi nataka kwa hao wengi
watakaodanganywa.
watakaodanganywa.
Amen. Kuna watu walidanganywa mpaka saa hizi unalipa pesa. Mtu alikuambia uwe garanta refari wa kwake, na alijua tu ni kitu amezoea na akatoweka. Wewe ndio unabaki unalipa. Yaani Mungu akusaidie, anisaidie tuweze kurecover from the aftermath, repercussions, consequences na uharibifu utokanao na kudanganywa. Yaani kijana wa kiume wa mtu anadanganywa tu ya kwamba hana haja awe akienda nyumbani, kumbe huyo mdosi ni yule wa wanaume na wanaume. Na kijana anadanganywa tu, anadanganywa tu, anajipata kitandani na mwanaume mwenzake. Unajua sasa siku hizi niliambia watu huwezi taja hilo jina. Ukitaja Facebook wanakublock.
Hii sio ile miaka ya zamani ungelisema. Sasa inabidi tuseme wanaume na wanaume, wanawake na wanawake. Ukitaja original word mara moja Facebook si wako na AI. Lakini ukisema wanaume na wanaume, wanawake na wanawake, hiyo bado hawajatengeneza vizuri, na wakitengeneza tutaitafutia jina ingine. Mambo ya kutoa mimba, hiyo jina inaanza na A. Utaje tu namna hiyo. Tunaendanga Amerika kuhubiri, hizo vitu hauwezi taja, lakini kwa hekima ya Bwana kuna vile unazishambulia. Sema amen. So tunasema wanaume na wanaume, wanawake na wanawake. Wakati wataanza kufunga kwa sababu umetaja hiyo, Mungu atatusaidia, tutakuja na neno lingine ya kusema hao wanaume wanaishi kama mbuzi. Kudanganywa. Yaani mzazi wako alidanganywa, akauza kashamba, msaidike, na alikujanga akawaketisha chini kama familia na akawaambia hii si uongo, hata nimeona wawili wamesaidika. But mlipogundua mmedanganywa, hii Nairobi nimewahi sikia mtu alidanganywa, wakaenda kwa ofisi wakaprocess vitu vyote, na the following day aliporudi kwa hiyo ofisi, ofisi iko lakini haina chochote, na anaanza kuuliza security, si tulikuwa hapa jana? Security anakuambia hiyo maneno imeripotiwa leo kwa polisi, kwa sababu sio wewe wa kwanza. Ukisikia unaambiwa sio wewe wa kwanza, inakuanga ni njia ya kukuambia hiyo story. Yani there is somebody under the sound of my voice. Kuna uongo ulifanyikanga na ukawa victim, na ukawa destabilized, disorganized, disorientated. Mungu anataka kukuponya na akubariki tena.
Amen. Thank you, Jesus.
Na watu wetu ambao wako Russia, Ukraine, Mungu tu awasaidie. Walienda huko wakidhania wanaenda kazi ya maana, but once they had landed, they discovered what they were told and the reality on the ground are two different things. Ni kama patapata potea, karata, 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 karata. Mi naomba tushikane mikono wote, we make that prayer. Kulia na kushoto, si kulia peke yake, kulia na kushoto. Shika mkono wa mtu tuweke juu, kulia na nini na kushoto. Hiyo ni kulia. Sasa sio navuruta. Oh, ni huyo mnasubiri. Asante. Thank you. Asante. Kulia na kushoto. Red na huyo. Oh, wameshikana. Kwani wako na mikono ndefu namna gani? Yaani wanashikana huku. Oh, ukisema ati mtu ako na mkono mrefu. My God. Kushikana mkono. Inueni hiyo mikono juu. Thank you Lord. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunaomba kwa ajili ya watu ambao wamejipata wakiwa wamedanganywa na mababush katana madia fina mia riagiadia. Wengine wanatamani kufa, wengine wamekuwa wagonjwa, wengine wamepoteza properties, wengine wakapoteza ndoa, wengine wakapoteza wachumba, wengine walidanganywa mahali fulani kuna uponyaji, hapo ndipo wakapoteza pesa. Tena Ikaharibika zaidi. Baba, umeniambia wote ambao tunaomba na wewe, wewe ni mwingi wa huruma na unaenda kumsaidia huyu brother na huyu sister akaweze kurecover kutokana na kudanganywa. Wengine walidanganywa wakakula vitu vikaja vikawaharibikia. Wengine wakadanganywa wakajipata imekuwa ni kesi na polisi. Lebre gaidai gavavnafe yochina pigifini burgotio. Leo ninakuweka huru kutokana na uongo wao. Wote ambao walikuhadaa na wameona ukiteseka, kuanzia leo kuna tabiriwa wanaenda kuona ukirecover kutokana na ujanja na uongo wao. If you believe it, achilia mikono ya jirani. Jesus 7 times, mikono juu. Moja, mbili, tatu, nne, tano kwa sauti, sita nyumbani, saba ya mwisho. In Jesus name we pray. Keti chini dakika moja. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunazichukua envelopes, tunaandaa sadaka zetu. Watenda kazi, peaneni envelopes to everybody. Au kama mtu anatumia simu, let them do the necessary. Nani atakayesema all bitterness,
All bitterness,
I let it go
I let it go
so that God
so that God
can restore me
can restore me
after the deception,
after the deception,
after the lies.
after the lies.
Baada ya kunidanganya,
Baada ya kunidanganya,
nimekuwa na bitterness.
Nimekuwa na bitterness.
Sasa ninafungua
Sasa ninafungua
bitterness iende,
bitterness iende,
ili Mungu anibariki tena.
ili Mungu anibariki tena.
In Jesus name.
In Jesus name.
Amen.
Amen.
Yesu.
Yesu.